Ninyi ni mashahidi, tumegombania hivi vitu kwa miaka yote tuliyokuwa bungeni. Hata Magufuli alipokuja hapa kwenye uwanja huu, jukwaa lilikuwa hapa na klipu zipo, tulimwambia hawa wanakupiga longolongo, wanakwambia sijui shida ya Mbeya, sijui wamachinga waende airport ya zamani. Hivi tulimwambia sisi tunataka kwenda airport ya zamani? Sisi tunataka kubaki Kabwe. Sisi tunataka kubaki Kabwe, tunataka kubaki Mwanjelwa, tunataka kubaki Windini katika utaratibu ule ule bila kuharibu miundombinu ya barabarani. Ndiyo tunachotaka. Nikamwambia hapa marehemu Magufuli kwamba Mbeya tunachotaka ili kuboresha mazingira yote ya uchumi, biashara na kila kitu, kwanza tunataka miundombinu, hii barabara iwe na njia nne, lakini pia tunataka maji yatoke Kiwira. Tukamwambia wakati ule mpaka budget iliyokuwa inatakiwa, tukamwambia mpaka budget iliyokuwa inatakiwa, kabaki hapa anatikisa kichwa tu kwa maana ya kukubali masuala ya njia nne. Mimi nikiwa mbunge mpaka nyumba za watu zilivunjwa kupisha njia nne. Sisi wote tunakaa Mbeya, hawa wakai Mbeya, wanaenda wanakaa Dodoma huko, wakirudi wanaongea vitu ambavyo hawavijui. Swala la njia nne Mbeya tulivunja mpaka nyumba upande wa kulia na kushoto, kutoka Uyole mpaka Iwambi. Na ni mimi nikiwa mbunge ndio nilienda kuwatuliza wananchi kwamba bwana, tukubali hatua hii kwa sababu ni uchungu wa mtoto kupata mtoto. Tukubali hatua hii kwa sababu ndiyo hatua ya kwenda kupata maendeleo. Walitakiwa watuombe radhi kwa kuchelewesha mambo ambayo tumeyapigania kwa miaka 10. Alafu hawa wanaongea hawa watu wa Magufuli, mara mia hata Mary Mwanjelwa angeongea, kwa sababu yeye wakati mimi naongea mambo haya angalau alikuwa ananisaidia kule bungeni, lakini sio hawa watu wa Majiwe. Peoples. Kwa kweli nimefanya lobbying kwa katibu wa Wizara ya Afya Dr. Mpoki kutanua hospitali ya wazazi Meta, ndio lile jengo linapanda pale. Ndio maana hawawezi kutoka na kulizungumzia lile jengo kwa sababu wanajua sio mchakato wao, ni mchakato wetu ndugu zangu. People wanasema kuiondoa CCM ni muhimu kwa sababu hawana future na hawashauriki. Sisi toka tukiwa bungeni, hata kwenye hii mikutano tunatoa kauli nyingi za kuwashauri CCM. Vitu vingine ni vikubwa na hata vitu vidogo vinavyohitaji maamuzi CCM hawataki kusikia tunapowashauri. Ni mimi mbunge wenu kwa niaba ya taifa hili nilisimama bungeni nikawaambia serikali ya CCM waache kushikilia maiti tunapokufa eti kwa sababu kuna bili za dawa. Wakatoka mawaziri wakasema, oh, kuanzia sasa marufuku, sijui tulikwenda kikarudi. Hawashikilii maiti zetu mpaka leo pale rufaa, hawashikilii maiti zetu mpaka leo pale mkoani, hawashikilii maiti mpaka leo Igawilo. Tuna kila sababu ndugu zangu ya kuwatoa CCM. Muda ni mdogo hapa, sijaongea masuala ya wafanya biashara, kodi za kubambikia, kodi lukuki na mambo kadha wa kadha, lakini kama nilivyosema, huu ni mkutano wa kitaifa, nimepewa ni pashe. Tutakutana kwenye kata, tutakutana kwenye mitaa. Nawapenda sana wana Mbeya, niliwaamisi sana. Mungu aendelee kutubariki wote. Kunja ngumi tuagane kabla hawajanyanyua viongozi.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.